الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. Tunaondokea kwenye aya 78 leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa wasifu bado wa watu wa kitabu kwa kusema wa inna minhum, na hakika katika hawa watu wa kitabu, mainly katika hawa Mayahudi, la fariqan, utawakuta wako timu fulani, liko kundi la watu, yaluuna alsinatahum bilkitabi, wanapotoa ndimi zao kwenye kitabu cha dini, kitabu cha Allah. Yaluuna kama ile lawau ruusahum, wanatikisa vichwa vyao huku na huku kukataa. Kwa hiyo yaluuna alsinatahum, wanazitumia ndimi zao vibaya, bilkitabi, kwenye kitabu cha Allah. Wanazitumia ndimi zao kusema maneno, maneno wanayoyasema kwa ndimi zao wanayahusisha na kitabu, wanasema ni maneno ya Mungu, kumbe kayasema mtu na Mungu hahusiani nayo, hajayasema. Kwa hiyo hawa watu wa kitabu wamo kati yao wataalamu, wanawazuoni, wanatumia ndimi zao vibaya kukisoma kitabu cha Allah, iwe ni Taurati, iwe Injili. Maneno yao wanayoyaingiza kwenye vitabu wakasomewa watu, litahsabuhu minal kitabi, ili na nyinyi mkiyasikia maneno haya yako kwenye kitabu cha dini, na nyinyi muyahesabu ni miongoni mwa kitabu, kweli hayo maneno ya Mungu. Wama huwa minal kitabi, lakini si maneno ya kitabu, maneno yao wenyewe wameyatumbukiza mle wapate kuyapandisha bei, yawe na thamani. Watu wakiyasoma yamo kitabuni, kitabu cha Mungu, watasema ni maneno ya Mungu, kumbe ni maneno yao wameyaweka mule, maagizo yao wameyatumbukiza mle, yawe na uzito, watu wayafanyie kazi. Litahsabuhu, ili nyinyi mtakaosoma kitabu muyahisabu maneno yao, minal kitabi, ni sehemu ya hicho kitabu, muhisabu kweli ni aya za Mungu. Wama huwa minal kitabi, lakini wallahi maneno hayo si miongoni mwa kitabu, hayajateremshwa kutoka kwa Mungu. Wayaquluna huwa min indillah, na wenye maneno yao wanasema haya yanatoka kwa Allah. Wama huwa min indillah, lakini si kweli, hayatoki kwa Allah, ni ufundi wa watu tu, wametumia uwezo wao, nafasi walionayo, wakatengeneza kitu kibaya kama hicho. Wayaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun, wanamzulia Allah uongo huku wanajua kuwa wanachosema ni uongo. Kwa hiyo katika watu wa kitabu wako wataalamu waliofanya kazi hiyo, wameandika maneno yao wenyewe wakayatia kwenye kitabu cha dini. Waumini wa kawaida wanapoyakuta humo wanaamini yote maneno ya Mungu, kumbe si maneno ya Mungu mengine, ni mikono yenye uongo ya waandishi imeifanya Taurati kuwa ni uongo. Wayaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun, watu kama hawa wanamzulia uongo Allah huku wanajua kuwa wanachosema ni uongo, lakini wanapata ile thamani ndogo ya dunia kwa biashara yao hiyo waliofanya. Ma kana libasharin, aya 89 ya 79 inasema ma kana libasharin, haiwi kwa mwanadamu yoyote, haiwi kwa mwanadamu yoyote, an yutiyahu Allahu alkitaba, Allah ampe kitabu. Na wanadamu wanaopewa vitabu ni mitume. Allah huwateua kuwa ni mitume wake, akawashushia na vitabu vya mwongozo. Sasa kuna kitu Allah anataka kutufundisha sisi. Anasema ma kana libasharin, haiwi kwa mwanadamu yoyote, an yutiyahu Allahu alkitaba, Allah ampe kitabu. Mwanadamu huyo kamteua mwenyewe akampa kitabu. Walhukma, akamteua kuwa ni kiongozi kwa watu wake. Wanubuwata, akamtangaza kuwa kampa unabii, ni mtume. Mtu aliyepewa hadhi kama hiyo, kapewa kitabu, ana elimu ya uongozi na ni nabii. Thumma, mtu kama huyu kesha yakula linasi, aje ageuke awaambie watu, kapewa hadhi kama hizo. Thumma yakula linasi, halafu awaambie watu, kunu ibada li min dunillah, enyi watu kuweni nyote nyinyi ni waja wangu badala ya Allah, badala ya kumwabudu Allah niabudieni mimi. Allah anasema hajawahi kufanyiwa mapinduzi baridi kama hayo. Amteue mtu ampe utume, ampe kitabu, amtangaze kuwa ni nabii, halafu amgeuke awaambie watu, enyi watu kuweni waja wangu mimi, muniabudie mimi, min duni llahi, badala ya Allah. Hajatokea na hatotokea kiumbe wa aina hiyo. Allah anakataa kwenye aya hii. Walakin, lakini mtu wa hadhi hiyo akitumwa kwa watu huwaambia watu hivi, kunu rabbaniyin, kuweni wanafunzi wema watiifu, kama vile wanavyosema fattaqullaha wa atiuni, enyi waja wa Allah mcheni Allah na munitii mimi hivi ninavyokuelekezeni. Yani anawaelekeza kwa Allah, sio anampindua Allah aabudiwe yeye. Walakin, lakini mtu kama huyu huambia watu kunu rabbaniyin, kuweni wanafunzi watiifu, kuweni watu mloleleka kiimani, tunzeni imani zenu na mfanye muamala wa kumwabudu Mola wenu. Kwa nini muwe hivyo? Bima kuntum tuallimuna alkitaba, kwa sababu nyinyi mnakifahamu kitabu.
Mmesomewa mkakifahamu na mnawasomesha wengine. Kwa hiyo kile mnachokisomesha baada ya kukifahamu mukitendee kazi. Mkikuta amri humo tekelezeni, mmeamrishwa nyinyi. Mkikuta katazo humo kitabuni mukome, ndo mmekatazwa nyinyi. Mtume yeyote huwaambia hivi watu wake, hawaambii niabudieni mimi badala ya Allah, kama hicho wanachosema Wakristo kwamba Yesu ndo Mungu mkuu na mwokozi wao. Ina maana Yesu kaja kufanya mapinduzi, kaondoa hadhi ya Allah akajiweka yeye pale, watu wamwabudie yeye. Allah anasema hicho kitu hakuna, hakijatokea, hakitokei, hakitotokea. Anayemteua yeye huwa kanyooka kweli, hakuna aliyepinda. Kwa hiyo hathubutu mtu kumpa kitabu, akampa elimu ya uongozi, akampa hadhi ya unabii, halafu ajitangaze yeye kwa watu ndo Mungu badala ya Allah. Walakin, lakini huwaambia watu mtu kama huyo, kunu rabbaniyin, kuweni wanafunzi wema, bima kuntum tuallimuna alkitaba, kwa sababu mmesoma kitabu na mnawasomesha wengine. Wa bima kuntum tadrusun, alafu hichi kitabu mlicholetewa munakitalii, mnakipitia mara kwa mara. Kwa hiyo kitu umekisoma ukakifahamu, halafu unakikariri, unakitalii mara kwa mara, huwi mpumbavu, unafanya mambo yako kwa weledi kabisa, unakuwa mja mwema. Wala yaamurakum, wala mtu wa aina hiyo hawezi kukuamrisheni. Mtu aliyemteua Allah kumpa kitabu unabii, wala yaamurakum, wala hatokuamrisheni an tattakhidhu almalaikata wannabiyina arbaba, muwafanye malaika na manabii wawe ndiyo miungu badala ya Mola wa kweli. Hakuna nabii yoyote anayefanya kosa hilo. Ayamurukum bilkufri, hivyo nabii niliyemteua mimi aje akuamrisheni ukafiri, baada idha antum muslimun, baada ya kuwa mmejisalimisha kwa Mola wenu, mnamwabudu na mnamtii. Aje nabii awaamrishe ukafiri baada ya kuwa nyinyi ni Waislamu? Hafanyi, hajatokea nabii wa aina hiyo. Kwa hiyo maneno yao yote wanayoyasema, pamoja na kunukuu kinachoitwa kitabu, mengine ni maneno yao wenyewe wameyaingiza humo, si maneno ya Mungu. Ndo darsa yetu ya leo hiyo. Wa inna minhum, na hakika wamo miongoni mwa watu wa kitabu, la fariqan, kuna timu ya watu, sio wote, kuna timu ya watu wako well organized, yaluna alsinatahum bilkitabi, wanatumia ndimi zao vibaya kwenye kitabu cha Allah. Wanakisoma kitabu lakini wanakisoma sivyo. Ai, maana yake wa inna minal yahudi, hakika katika Mayahudi, taifatun, kiko kikundi cha watu, yaftuluna alsinatahum fi hali qiraati alkitabi, wanazipetua makusudi ndimi zao katika hali ya kukisoma kitabu. Yani lugha yoyote duniani ina maneno tata. Kwa mfano kwenye Kiswahili kuna neno paa na kuna neno paa. Ukiambiwa uyaandike hayo maneno, spelling yake ndo ile ile, kwenye pronunciation yanatofautiana. Paa ni tofauti na paa, ndiyo sio? Na yoyote Mswahili kwa kuongea kwako tu anajua umekusudia nini.
Kwa sababu ya pronunciation, ulivyotamka neno. Hatumwongei mtu mgeni ambaye Kiswahili si lugha yake, tunamzungumza Mswahili ambaye Kiswahili ndo lugha yake. Sasa lugha zote duniani ziko hivyo. Unaweza ukalikuta neno ukalitamka kwa tamshi jingine likawa na maana nyingine, sivyo lilivyokusudiwa. Kwa hiyo na hawa mabwana nao wataalamu wamecheza na kitabu cha Allah wakati wakisoma zile aya kuwasomea waumini wao, na waumini mara nyingi huwa wao si werevu wa kukijua kitabu kama tulivyosoma huku nyuma, hawajui hicho kitabu. Wanaojua kitabu ni watu wachache. Waliokijua kitabu kazi yao ni kushusha maagizo kwa watu wa chini. Kwa hiyo wanaposoma kitabu kuna baadhi ya maneno wanayasoma sivyo, yalete maana wanayotaka wao. Kwa hiyo waliomo kwenye nyumba ya ibada wanasomewa, wanasikia kilichosemwa na mwana wa chuoni, kiongozi wa ibada, kiongozi wa dini, sivyo kilivyoandikwa kwenye kitabu. Kwa hiyo wamepotosha ndimi zao wakati wakikisoma kitabu, ili yatoke maneno yatakayofika kwa msikilizaji ambaye ni muumini wa kawaida, yatengeneze maana aliyoikusudia msomaji. Mmenifahamu eh? Wa inna minal yahudi taifatun, hakika katika Mayahudi kuna kundi la watu wanawachuoni, tena si wapumbavu. Yaftuluna alsinatahum fi hali qiraati alkitabi, wanazipotosha ndimi zao makusudi wanapokuwa kwenye hali ya kukisoma kitabu, iwe ni Taurati iwe ni Injili. Kakaa mwanawachuoni anasoma na kuna wanafunzi mbele yake au waumini mbele yake wanasikiliza. Anasoma sivyo makusudi, anataka afikishe maana kwa wasikilizaji anayotaka yeye. Litahrifi maanihi, ili apotoshe maana ya kilichokusudiwa. Pamekusudiwa chengine, yeye afikishe ujumbe wa tamko jingine. Watabdili kalami llahi, na anafanya hivyo kwa lengo la makusudi la kuyabadilisha maneno ya Allah. Neno liko limeandikwa vingine, yeye analisoma vingine. Lengo litahrifi maanihi, abadilishe maana. Watabidili kalami llahi, na yabadilishe maneno ya Allah. Anil muradi, yatoke kule yalikokusudiwa. Allah alikusudia hichi, yeye anafikisha makusudio mengine. Qala Ibn Abbas, amesema mwanawachuoni Abdullah ibn Abbas, yuharifunahu bitawilihi, walikuwa wanapotosha maneno ya kitabu kwa kufikisha tafsiri siyo kwa wasikilizaji, tawili mbaya. An ghairi muradillahi, wanachokisikia wanaosomewa sicho alichokusudia Allah, lakini msomaji yeye ndo anachokusudia hicho kifike kwa watu. Kama vile katika hikaya za watu wa fiqhi wanasema, mtu yeyote anayefanya kazi au akafundisha bila ya ujuzi, kwa sababu tu anajua kusoma palipoandikwa, anaweza kukosea na akasababisha maafa. Wananukuu kisa cha mtu mmoja, ni mwerevu wa kusoma lugha ya Kiarabu, kachukua vitabu vya uganga vimeandikwa Kiarabu, lakini kwenye uchapishaji kunatokea printing error, makosa ya uchapishaji. Kwa hiyo bwana akakagua maradhi ya mtu, akatafuta na dawa. Miongoni mwa dawa akakuta mmeandikwa hayatun sauda. Hayatun sauda maana yake ni nyoka mweusi. Kumbe neno lililokusudiwa na mwandishi ni habatun sauda, punje nyeusi. Kwa hiyo kweli Iko ye, lakini nukta moja ya ye ile ni katika makosa ya uchapishaji, au pengine mende kaweka pale uchafu pakatengenezeka kidoto. Unajua vitabu vikakaa siku nyingi havijapitiwa, kwa sababu yeye anajua kusoma. Yeye kakuta nukta mbili akasema hayatun sauda, katafuta nyoka mweusi kakausha, katengeneza unga, kumbe ana sumu nyingi nyoka, kaua. Sasa hayatun sauda na habatun sauda vitu viwili tofauti, japo kakuta kimeandikwa, lakini kama kulifanywa upotoshaji wa makusudi, hiyo tayari pamezaliwa maafa. Kama ni ujinga wake tu, hakujua kusoma vizuri au hakusomeshwa, kashasababisha maafa. Sasa na wanawachuoni wanaopenda dunia wanapenda sana kujisikia wao wako juu na chini kuna watu wanawatii, maneno yake yeye yawe sheria kwa watu wengine. Sasa akikaa katika nafasi akisema mimi ni nabii, watu wote watanyenyekea, wanaongea na nabii. Si mnasikia manabii kila siku wanazaliwa? Anajipaisha mtu mpaka anajiita mbele za watu nabii. Unabii sio mchezo wewe, hautolewi tu kama karanga kwenye packet. Ili apate nafasi kubwa, watu wawe chini yake, awatumie. Kwa hiyo wako wataalamu kwenye dini hii ya watu wa kitabu wanafanya biashara hii mbaya, biashara ambayo haina tija kwa kweli. Wanavuna ghadhabu za Allah na wanajitayarishia adhabu ngumu siku ya kurudi. Kwa hiyo wanapotosha maneno ya kitabu kwa waumini wa kawaida, inafika tafsiri sio, wanawaambia maneno sio yalivyoandikwa, ala ghairi muradillahi. Maana wanaoipata wanaosomeshwa kwenye nyumba za ibada wanaipata maana ambayo sio muradi wa Allah, sio lengo la Allah. Allah hakukusudia hivyo, lakini watu kwa sababu ya malengo yao wanawaaminisha hivyo watu. Wanafanya hivyo kwa sababu gani? Kwa lengo gani? Litahsabuhu minal kitabi, ili maneno yao walioyaweka mle nyinyi waumini muyahesabu ni katika jumla ya maneno ya Allah, ni kitabu cha Allah. Nachukua tabu kubwa, unasema mna maandiko matakatifu, kumbe yamepoteza utakatifu kwa sababu kuna maneno ya waandishi na mafarisayo yameingizwa humo. Kwa hiyo kitabu kizima kimepoteza uhalisia kuwa ni kitabu cha Allah kwa sababu kuna maneno yameingizwa kwa ujanja na mbinu ya watu. Kwa hiyo wako watu wamefanya hiyo kazi kwenye vitabu vilivyopita. Hiki cha Qur'ani matni imebaki salama, lakini upotoshaji pia kwenye Qur'ani umo, kwenye tawili kama hivi. Wako mabingwa kwenye Qur'ani wa kufikisha kwa watu tawili mbaya, sivyo alivyokusudia Allah. Maandiko yatabaki kama yalivyo kwenye Qur'ani, maana Allah amesema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Qur'ani tumeiteremsha sisi na tuna ahadi ya kuihifadhi, tutaihifadhi. Kwa hiyo kwa matni Qur'ani iko kama ilivyoteremshwa. Kwenye tafsiri watu ndo huko tena wanakotofautiana. Kwa hiyo mabingwa wamo, wanaingiza ndimi zao kwenye kitabu cha Allah, wakasema maneno litahsabuhu minal kitabi, ili maneno yao walioyaingiza humo nyinyi muyahesabu ni sehemu ya kitabu cha Allah. Wama huwa minal kitabi, lakini si katika kitabu, ni maneno yao. Wameondosha neno wakaweka neno, au wameondosha harfu wakaweka harfu nyingine, neno litabadilika. Wamefanya makosa ya aina tatu watu wa kitabu kwenye Taurati na Injili: tahrif, tabdil na iftira. Tabdili ni kubadilisha, hasa ukanyofoa neno ukaweka neno jingine badala yake, ni badala umebadilisha. Tahrifu unaweza hata ukabadilisha irabu tu au herufu moja tu ukatoa katika neno ukaweka harufu nyingine ikaleta maana nyingine kabisa. Na iftira ni kuondoa neno zima Au aya nzima ikafutwa kabisa kwenye chapa ya kitabu, haionekanwi, lakini nafasi ya aya ile mtu akazusha maneno yake mwenyewe akayaweka pale. Kama una kumbukumbu sura fulani na aya fulani, idadi ya aya utazikuta ziko sawa sawa, lakini bingwa kishanyofoa aya kaweka aya ya kwake. Yote haya wamefanya watu wa kitabu. Litahsabuhu min alkitabi, ili maneno yao walioingiza mle, nyinyi wasomaji wa kitabu muyahisabu ni sehemu ya kitabu. Litadhunnu anna hadha almuharrafu min kalami llahi, nyinyi mudhanie haya maneno yaliyosarifiwa yaliyobadilishwa ni kweli ni maneno ya Allah. Wama huwa, lakini sio hivyo, si maneno ya Allah. Illa tadlilun wa buhtanun, isipokuwa ni upotoshaji na ni uzushi. Kakaa mtu na elimu yake akabuni hicho kitu apate manufaa ya dunia. Wayakuluna huwa min indillahi, na wanasema maneno ya kitabu hicho, maandiko hayo matakatifu yanatoka kwa Mungu. Wayakuluna, wanaofanya kazi hizo wanasema huwa min indillahi, hayo maneno yote yanatoka kwa Mungu. Wama huwa min indillahi, na si kweli maneno hayo hayatoki kwa Mungu, ni yao wenyewe. Yunasibunahu ila Allahi wa huwa kadhibun, maneno yao wenyewe wanayanasibisha kwa Allah wakati ni uongo wa maneno wametunga wao vichwani mwao, wakafanya utaratibu wakayapenyeza kwenye kitabu. Wasema tunatoa chapisho jipya, nakala 60,000 tutatoa. Kwa hiyo hiyo kopi mpya inotoka ishafanywa marekebisho zamani, inatoka, wanapewa waumini kitabu kipya cha maneno ya Mungu, kumbe mna maneno ya mtu mwingine mpuuzi mpuuzi, wala sio Mungu wala nini. Wa huwa kadhibun ala Allah, huku ni kumzulia Allah uongo. Wanaleta maneno yanayomaanisha ni kumzulia Allah uongo. Wa hum ya'lamuna, hali ya kuwa wafanyaji wa kazi hiyo wanajua kuwa walichofanya ni uongo. Ya'lamuna annahum kadhibu au kadhabu, wanajua kwamba wamesema uongo. Waftarau ala Allahi, na wamemzulia Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala ta'ala raddan ala nasara, halafu Allah akasema maneno yanayofuata kwenye aya ya hapo chini kuwajibu manasara. Hiyo ni jawabu ya manasara. Manasara wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, wengine wanasema ndo Mungu mkuu na mwokozi wetu, wengine wanasema ni mwanahisa, anahisa katika utatu mtakatifu wa Mungu. Alimradi maneno ni mengi. Allah ameleta maneno haya kuwaradi manasara au Wakristo. Qala ta'ala raddan ala nasara lamma za'amu anna Isa amarahum an ya'buduhu. Allah ameleta hii kama jawabu ya kuwajibu Wakristo pale walipodai kwamba Yesu Kristo kawaamrisha wamwabudu yeye. Kwa hiyo anaabudiwa Yesu, na kuna swala anaabudiwa mama yake Maria, swala ya Maria, na kuna mambo mengine manyago ya ajabu ajabu hayajulikani asili yake, ila asili yake ni kwa wataalamu kama hawa. Allah anasema ma kana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba walhukma wannubuwa, haiwi kwa mwanadamu yoyote. Maana Isa ni mwanadamu, kazaliwa na mwanamke Mariam ndo mama yake, anajulikana Isa ibn Maryam. Haiwi kwa mwanadamu yoyote. Mitume wote anbiya na mursalina aliowatuma Allah ni wanadamu, wamezaliwa na wanadamu, ukimtoa Adam mwenyewe, yeye ndo kaumbwa bila baba wala mama. Kwa hiyo Allah anasema ma kana libasharin, Haiwi kwa mtu yoyote, an yutiyahu Allahu alkitaba, Allah ampe mtu huyo kitabu, na hafanyi uteuzi mpaka akague nani mzuri zaidi kuliko wote, ndo anapewa heshima hiyo. Allah akachagua akampa mtu mja wake huyu kitabu, walhukma, akampa na uwezo wa uongozi kuwaongoza watu, wanubuwa, halafu akamteua huyu ni nabii. Si tumesoma huku nyuma, inna Allaha yastafi min almalaikati rusula wa minan nasi, iko kwenye sura ya 22. Allah huwa anateua. Uteuzi hauji kwa kubahatisha tu, sukuma twende, panatafutwa mwenye kiwango na mwenye uwezo kuliko wengine, anateuliwa akapewa hiyo nafasi inayohitaji huo uteuzi. Au tumesoma pia nyuma, inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Ili neno ala alalamin, pamoja na kuwepo wanadamu wengi kwenye ulimwengu wa wanadamu, Allah anatafuta the best of them all kwa zama hizo. Sasa ateue aliyekuwa bora, alafu alete upuuzi kama huu. Mnafahamu? Mnanifahamu? Msije mkanambia hamkuelewa, nirudie tena. Allah anakataa kitu, sikilizeni kwa makini. Ma kana libasharin, haiwi haimkiniki kwa binadamu yoyote, an yutiyahu Allahu alkitaba, binadamu huyo Allah amchague kumpa kitabu, walhukma, amchague kumpa uongozi kwa watu, wanubuwata, amchague kumpa unabii. Kamchagua kwa kuzingatia vigezo vingi, halafu aje abadilike awe siye. Thumma yakula linnasi, kesha teuliwa kwa vigezo hivyo, halafu aje ageuke awaambie watu, kunu ibada li min dunillah, kuweni waja wangu, niabudieni mimi badala ya Allah. Hicho kitu hakijatokea, hakitokei na hakitotokea hizo siku za mbele. La yasihu, sio sahihi kabisa, sio sawa. Wala yambaghi, na wala haiwezekani, haitegemewi kutokea kitu hicho. Li ahadin, kwa mtu yoyote, min albashari, katika wanadamu, aatahu Allahu alkitaba walhukma au walhikmata wanubuwa, binadamu Allah kamchagua na kamteua kumpa kitabu, akampa uwezo wa uongozi, akamfanya awe nabii. Thumma yakula linnasi, halafu aje ageuke awaambie watu, kunu ibada li, nyote kuweni waja kwangu mimi, kuweni ni watu wa kuniabudu mimi. Min duni llahi, tena muniabudu mimi badala ya Allah. Hajatokea mtume kama huyo. Yani thumma yakula linnasi, halafu aliyepewa heshima hiyo abadilike awaambie watu, ubuduni min duni llahi, enyi watu niabudieni mimi badala ya kumwabudia Allah. Allah achaneni naye, niabudieni mimi. Hii kitu haijapata kutokea katika ulimwengu huu. Wanafyu fi mithli hadhihi sigha ma kana, maneno ya kukatalia jambo yaliyotumika kwenye sigha kama hii, Allah kaanza na aya yake kusema ma kana, ni sasa na kusema never, yani something never happen, kitu hichi katu hakiwezi kutokea. Innama yu'ta bihi linafyi al-am, yakija maneno kama hivi maana yake panakataliwa jambo kwa ujumla wake. Alladhi, ujumla ambao la yajuzu aqlan thubutuhu, kiakili tu jambo kama hilo halijuzu kutokea.
Katu halitotokea. Walgharadhu, makusudio ya maneno haya ya Allah, annahu la yasihu aslan, si sahihi abadani, katu haiwi sahihi. Wala yatasawaru aqlan, wala kwenye akili ya mtu aliyesalama haiwezi kutengenezeka picha kama hiyo. Suduru adwa aluluhiya au suduru da'wa aluluhiya, yatokee madai ya mtu kudai uungu, mtu adai uungu min nabiyin, tena madai haya yatoke kwa nabii. Watu wengine wapuuzi wa kawaida wengi tuweshadai kina Namrudhi, Firaun, lakini toka hapa hawa watu toka mapema siwo. Lakini kwa vigezo kama hivi kapewa kitabu, amechaguliwa kuwa ni kiongozi kwa watu wake, katangazwa kuwa ni nabii, aje abadilike? Anasema hili haliwezekani, haliwezekani. Kwa watu wa kawaida wako wengi wamedai uungu, lakini si kwa mtu ambaye ni nabii. Jambo kama hili kwa nabii halitokezei. Nabiyun atahu Allahu nubuwata ash-shar'iyya, Allah amempa unabii kisheria, halafu abadilike. Fadlan an yuhsala dhalika bilfi'li, kiakili tu anasema jambo hili haliwezekani. Seuze uje useme limetokea physically, kivitendo, kwamba kuna nabii mmoja katika manabii kajitangaza yeye ndo Mungu, watu wamuabudie yeye badala ya Mungu wa kweli. Jambo hili si kweli, halijatokea. Lianna rusula safirun baina Allahi au bianna rasula, hii ni kwa sababu mtu yoyote aliyeteuliwa kuwa ni mtume, safirun baina Allahi wa khalqihi, anakuwa ni balozi baina ya Allah na viumbe wake. Yeye ndo muunganishi watu ili wafaulu wamweze kumfahamu Allah na wamwabudie ipasavyo, lazima wawe na wasita wa huyu binadamu aliyepewa wadhifa wa kuwaelekeza wenziwe wamwabudu vipi Mungu wao. Kapewa jukumu hili alafu abadilike, ndo aone raha ya kuabudiwa, aabudiwe yeye badala ya Allah? Haiwezekani. Mtume yeyote anakuwa ni mpatanishi, ni kiungo wa kuwaelekeza wenziwe binadamu vipi wamuabudu Mola wao muumba. Liyurshida nnasa ila ibadati llahi, huyu nabii ndo awe mwalimu, msimamizi na kiongozi wa kuwaelekeza watu vipi wamuabudu Allah. Fakaifa yaduuhum ila ibadati nafsihi, itakuja kujaje huyu kiungo awaelekeze watu wamuabudie yeye badala ya aliyemtuma? Hili jambo si kweli. Lakini anachofanya mtu mwenye sifa hizo huwa anawaambia watu kunu rabbaniyin, hebu kuweni watu mloleleka, kuweni na discipline. Kama mlikuwa wajinga, mmeshapata nuru ya ilmu, mmelelewa mkaleleka vizuri. Kwa hiyo kaeni kwenye haya malezi mliolelewa, mfahamuni muumba wenu na mujue utaratibu wa kuamiliana naye. Na yeye mtume ndo anakuwa msimamizi kuwasimamia watu vipi wafanye ili Allah Mola wao aridhike, akubali ibada zao. Yeye anawasimamia watu wafanye vizuri, sio awatoe kwenye lengo la kumwabudu muumba aabudiwe yeye. Hakuna mtume aliyefanya hivyo. Yaani mtume yoyote kazi anayoifanya hiyo, walakin maana yake badala ya kubinafsisha uungu akafanya mapinduzi baridi, mtume yoyote aliyepewa sifa hizo huwa yakulu, anasema yakulu lahum, bimaana yakulu linnasi, anawaambia watu kunu rabbaniyin, kuweni watu wema mlioleleka. Qala Ibn Abbas, amesema bwana Abdullah ibn Abbasi, kunu rabbaniyin bimaana kunu hukamaa ulamaa hulamaa, hebu kuweni watu wenye hikma, Kuweni watu wasomi wenye ilmu, kuweni watu wanyenyekevu. Kile mnachokifahamu mkitie katika matendo. Kunu hukamaa, hakimu ni mtu mwerevu, anajua kulifanya kila jambo vile linavyotakiwa lifanywe. Hikma ni kukiweka kila kitu mahala pake panapostahiki. Ulamaa, kuweni wanawachuoni wasomi, mfanye mambo yenu kitaalamu, msisukume sukume tu. Hulamaa, kuweni watu halimu, wanyenyekevu, wapole, mfanye kazi zenu kwa nidhamu na zifikie viwango. Walmaana, maana ya maneno hayo, kunu rabbaniyin. Ibn Abbas ndo katafsiri kwa maneno hayo matatu. Maana yake nabii yoyote akitumwa kwa watu huwa anawaambia watu, la ad'ukum ila an takunu ibadan li, mimi sijakuagizeni muniabudie mimi, walakin, lakini ninachokuagizeni, ad'ukum an takunu ulamaa fuqahaa mutiina lillahi, ninakuagizeni muwe ni watu wenye elimu, someni mjue dini yenu, mutambue sharia na taratibu za ibada zenu, halafu mumtii Mola wenu. Mtume yote huwalea hivyo watu wake. Kwa nini muwe hivyo? Bima kuntum tuallimuna nnasa alkitaba, kwa sababu nyinyi mliosoma awali mkafahamu, munatakiwa muwe walimu, muwasomeshe watu maneno ya kitabu cha Mola wenu. Kwa hiyo kile unachomsomesha mtu unatakiwa uwe ushajisomesha mwenyewe kwanza. Kama unamuamrisha mtu jema, wewe uwe ushaamrishika kwa hilo, ndo umuamrishe na mwenzio. Kama unamkataza mtu baya, wewe uwe ushakatazika na hilo, ndo umkataze mwingine. Yani wewe ndo uwe mfano, kigezo, kielelezo, ndipo uwaelekeze na wengine. Kwa hiyo kuweni na insafu, werevu, wanyenyekevu, wasomi, mfanye mambo yenu kitaalamu kwa hikma, kwa sababu nyinyi mmesoma na mnatakiwa mlichokisoma muwasomeshe au muwafahamishe na wenzenu. Bima kuntum tuallimuna nnasa alkitaba, kwa sababu nyinyi munawafundisha watu maandiko ya kitabu. Kwa hiyo mnachowafundisha watu nyie muwe mshafundishika kwanza. Wa bima kuntum tadrusun, alafu nyinyi ndo mnakidurusu hicho kitabu mara kwa mara. Kwa hiyo muwabidishe na wengine wakifahamu. Yani maana yake bitalimukum nnasa alkitaba wa dirasatikum iyahu, nyinyi mnatakiwa mfanye vizuri zaidi kwa Mola wenu, kwa sababu nyinyi ndio walimu wa kuwafundisha watu kitabu, na nyinyi ndo mnaopaswa kukipitia, kukisoma mara kwa mara. Kwa hiyo sote nyinyi muwe mnakifahamu zaidi, halafu mnachofahamu nyinyi ndo mkitumie kuwaelekeza wenzenu, kama tulivyoambiwa, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun. Nyinyi wafuasi wa Muhammad mmekuwa ni umma bora ulioletwa hapa duniani kwa manufaa ya watu walio wengi. Munaamrishana mema na mnakatazana mabaya baada ya kumwamini Allah. Yani mmemwamini Allah, halafu kwa ajili ya Allah ndo mnaamrishana mema anayoyataka na mnakatazana mabaya asiyoyataka. Walau amana ahlul kitabi, kama watu wa kitabu wangeliamini imani kama hii, lakana khairan lahum, ingekuwa kheri kwao, lakini hawaitaki imani ya dhati ya kweli. Minhumul mu'minun, miongoni mwao watu wa kitabu hutokezea wanaoamini, wakiikuta haki wanaikubali, wanashikamana nayo. Wa aktharuhumul fasiqun, lakini wengi katika watu wa kitabu ni wahuni, hawana mahusiano mazuri na muumba wao. Kwa hiyo hili Allah amelikataa kwamba amteue mtume halafu ajitangaze yeye ndo Mungu miongoni mwa watu, watu wamwabudie yeye badala ya Allah aliyemtuma. Hichi kitu anasema si kweli, hakijatokea. Jengine analolikataa Allah anasema Wala yaamurakum an tattakhidhu almalaikata wannabiyina arbaba, sijateua mtume yoyote nikampa kitabu na uongozi halafu akawaamrisha watu wawafanye malaika na wawafanye manabii kuwa ni miungu badala ya Allah wa kweli. Hajaja mtume kama huyo akawaambia watu wawaabudie malaika. Kwenye dini ya Ukristo kuna ibada sijui ya kupewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Rohul Qudus ni Jibril alayhi salam. Wanajifanyia tu wenyewe vitu vyao kwa raha zao, havimo kabisa katika kitabu walichoteremshiwa, lakini kuna maslahi ya dunia yanapatikanwa, hayo ndo watu wanayakimbilia. Kwa hiyo na hili halimo. Wala yaamurakum, mtume aliyeteuliwa na Allah anasema katu hatokuamrisheni antattakhidhu lmalaikata, muwafanye malaika, wanabiyina, na muwafanye manabii, baadhi ya manabii, arbaban, ndo muwafanye marabu, waungu. Hakuna mtume atakayewaamrisha watu wawaabudu malaika au wawaabudu manabii. Hakuna mtume kama huyo. Wama kana lahu, wala haifai na haipasi kwa mtu aliyepewa utume, uongozi na unabii, an yaamurakum, kesha baada ya kupewa hadhi hizo akuamrisheni nyinyi biibadati ghairi llahi, mumuabudu mwingine asiyekuwa Allah. Hakuna nabii wa ajabu kama huyo. Badala ya Allah waamrishe muabudu malaikatan wa anbiyaa, muabudu malaika, muabudu manabii. Hajatokea mtume aliyefanya kazi kama hiyo. Lianna muhimmata rusul ad-da'watu, kwa sababu jukumu la awali la mitume wote ad-da'watu ila Allahi, wanawalingania waja wamfahamu Allah, Mola muumba wa mbingu na nchi na vilivyomo ndani yake. Viumbe wa muabudu muumba, sio viumbe waabudu viumbe wenzao. Hakuna amri kama hiyo. Mitume wote wanawaamrisha watu wa muabudu Allah, Mola muumba, wa ikhlasu liibadati lahu, na wanawaamrisha hivyo wakifanya ibada kumwabudu Mola muumba wafanye kwa ikhlasi, wasiwe wana multi-purpose, ibada zikakusudiwa kwa Allah na kwa mwingine. Aabudiwe Allah peke yake bila ya kushirikishwa na yoyote. Inakuwa ni kituko basi. Ayaamurukum bilkufri, huo ni ukafiri. Kumwabudu mtume ukafiri, kumwabudu malaika ni ukafiri, na kuabudu chengine chochote kisichokuwa Allah ni ukafiri. Sasa nyinyi mnasema kuna mtume kakuamrisheni hivi. Ayaamurukum bilkufri, mtume wa Allah akuamrisheni nyinyi ukafiri. Baada idha antum muslimun, baada ya kuwa ni viumbe mliojisalimisha kwa muumba wenu, aje mtume akutoweni huko akuamrisheni ukafiri? Hichi kitu hakuna, hakijatokea. Ayaamurukum nabiyukum bilkufri, hivi mtume wenu akuamrisheni ukafiri kama huu? Wajahudi wahdaniyati llahi, halafu mtume apambane na kumpwekesha Allah, iwe akatae kupwekeshwa Allah. Hakuna mtume aliyefanya hivyo. Baada an aslamtum, baada ya kuwa nyinyi mmeshajisalimisha, mumesarenda kukubali utawala wa Mola wenu. Wadakhaltum fi dini llahi, na baada ya kwamba mmeshaingia kwenye dini ya Allah, aje mtume akutoeni kwenye dini ya Allah akuabudishieni viumbe? Hakuna hicho kitu. Walistifhamu inkariyun taajibiyun, suala aliloliuliza Allah mwisho wa aya hapa, ayaamurukum bilkufri baada idh antum muslimun, hivi aje nabii awaamrishe nyinyi ukafiri baada ya kuwa mmeshakuwa katika Uislamu? Kujisalimisha kwa muumba wenu ndo Uislamu. Aje nabii akutoeni kwenye Uislamu? Suala hilo maana yake ni kukataa, anasema hicho kitu hakuna, hakitotokea. Istifhamu inkariyun taajibiyun, suala ambalo linakataa hicho kitu hakitotokea, na ni suala lililomtaka mtu astaajabu kuwa duniani kunafanywa vituko kama hivi. Hajaja Haji sasa hivi, hatokuja wakati unaokuja mtu aliyepewa hadhi na heshima hiyo akafanya mabadiliko au kile kinachoitwa mapinduzi baridi, akapindua ufalme wa Allah, akajitangaza aabudiwe yeye au aabudiwe mwingine asiyekuwa yeye na asiyekuwa Allah. Hicho kitu hakuna. Ruya, tunamalizia darsa yetu kwa leo kwa maneno machache hapa yenye faida yanahusiana na aya tulizopita kwenye darsa ya nyuma huko juzi au jana. Sheikh anasema ruya, imesimuliwa hadithi anna rajulan qala li ibn Abbas, kuna mtu mmoja alikwenda kumwambia Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibn ammi. Abdullah ibn Abbas kazaliwa Madina, au itakuwa kazaliwa Maka akaenda Madina mchanga mdogo sana, kakulia kule Madina na kasoma mpaka Mtume anafariki. Ibn Abbas ni mtoto mdogo bado, lakini ni ndugu yake wa Ibn Ammi, kwa sababu Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib na huyu Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Huyu Abbasi na Abdullah baba yake Mtume ni baba mmoja, inawezekana na mama mmoja pia. Kwa hiyo Ibn Abbas alikuwa ni mtu mwenye ilmu sana, kaombewa huyu na Mtume. Wakati wa uhai wake aliulizwa na mtu mmoja, yani siku zishasonga, Mtume keshaondoka wakati huo. Mtu mmoja akaenda kwa Ibn Abbas akamwambia hivi, inna nusibu fil ghazwi min amwali ahli dhimma, sisi huwa tunapigana vita na washirikina hawa na makafiri. Tukipigana vita huwa tunapata mali za hawa ahlu dhimma, addajajatu washa, kama kuku, mbuzi, yani mifugo mifugo na vitu vingine. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas akamjibu huyo bwana, famadha taqulun, mnapochukua hao kuku wa ahlu dhima na mbuzi wao mnasemaje? Kwanza kwa taarifa yenu, ahlu dhima ni raia. Inawezekana ni nchi inayoendeshwa Kiislamu, lakini wamo watu wanaishi si Waislamu, umefahamiana? Lakini wamekubali uraia wa hapo, wanatekeleza masharti yote ya uraia, haki zao na wajibu wao wanatekeleza. Wanatekeleza wajibu wao na wao wana haki zao kwenye hiyo daula. Kwa hiyo hawapigwi, ni raia wema, wanafanyiwa kheri zote, haki zao za uraia wanapewa. Sasa wanasema tukiingia kwenye mji kivita, tunachukua vitu vya ahlu dhima. Ahlu dhima huwa hawana makosa, ni raia. Sasa itakuwa yeye anamdhulumu huyu raia kwa sababu tu kafiri, si Muislamu, ndo maana yake, ndo anaulizia hivyo apewe fatwa. Tunaingia kwenye miji tunachukua vitu vya ahlu dhima, watu wa dini nyingine. Abdullah ibn Abbas akamuuliza, mnapochukua hivyo vitu vya ahlu dhima munajisemeaje wenyewe kwenye nafsi zenu? Famadha taqulun, mnasemaje hivyo mkiwachukulia vitu vyao? Qalu, wakasema naqulu laisa lana, naqulu laisa alaina bidhalika ba'su, sisi tunasema sisi kuchukua vitu vya hawa hatuna kosa. Kaiweka hii nukta shekhe kwa sababu ya maneno ya Wayahudi yale tuliosoma jana. Wamesema laisa alaina fil ummiyina sabilun. Kumbe na kwenye Uislamu kukaja kukatokezea watu nao majambazi wanawadhulumu watu mali zao wasiokuwa na makosa, wanasema laisa alaina bidhalika bas, sisi hatuna kosa kuchukua mali za hawa ngawira. Qala Ibnu Abbas akamwambia huyo bwana, hadha kama qala ahlul kitabi, haya maneno mnayoyasema nyinyi na mnapochukua mali za watu wa dini nyingine ni kama maneno walioyasema watu wa kitabu, laisa alaina fil ummiyina sabilun, sisi hatupati dhambi kula mali za watu wajinga, na nyinyi mnafanya yale yale.
Mnawadhulumu bwana. Innahum idha addau aljizyata, hawa watu wa dini nyingine kwenye dola ya Kiislamu, madamu wanalipa kodi, wanalipa kodi, tozo zote wanatoa kama kawaida. Sasa tena mnawanyang'anyia nini vitu vyao? Innahum, hakika ya watu hawa, idha addau aljizyata, wakishalipa jizya, lam tahillu lakum amwaluhum, si halali kwenu nyinyi kuchukua mali zao. Hawa ni raia, wajibu wao wanatekeleza kama kawaida, na haki zao wapewe. Haki na wajibu ni watoto pacha. Kwa hiyo wakishatoa jizya, si halali kwenu nyinyi Waislamu kuchukua mali zao, illa bitibi anfusihim, labda kama mnachukua mali zao muchukue na roho zao zikiwa zimependa, umuombe akupe, au kakupenda kakutunukia kwa hiari yake, unaweza ukachukua, sio kumnyang'anya ukasema sina dhambi kulinyang'anya hili kafiri. Dhakarahu Ibn Kathir, kisa hichi amekitaja Ibn Kathiri kwenye tafsiri yake. Umefahamiana? Kwa hiyo yako mambo yakisomwa unasema hawa watu wabaya sana makafiri hawa, kumbe na wewe Muislamu unayafanya kama wanavyofanya wao, kwa kigezo kile kile walichogeza wao, ni kosa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa inna minhum, na hakika katika watu wa kitabu, la fariqan yaluna alsinatahum bilkitabi, kuna timu ya watu wanaotumia ndimi zao vibaya kwenye kitabu, wakasarifu maneno kwa ndimi zao, litahsabuhu min alkitabi, ili maneno yao wanayoyasema nyinyi muyahisabu ni miongoni mwa maneno ya kitabu, muchukue maana walioikusudia wao, sio maana aliyoikusudia Allah mwenye kitabu. Wanafanya hivyo ili muhisabu maneno yao ni maneno ya kitabu. Wama huwa min alkitabi, lakini si maneno ya kitabu. Wayaquluna huwa min indillahi, na wanasema haya yote ni maneno yanatoka kwa Allah. Wama huwa min indillahi, lakini wala hayatoki kwa Allah maneno hayo, ni maneno yao wenyewe. Wayaquluna ala Allahi alkadhiba, wanasema uongo kumzulia Allah. Wahum ya'lamun, hali ya kuwa wanajua. Ma kana libasharin, haiwi kwa binadamu yoyote, an yutiyahu Allahu alkitaba walhukma wanubuwa, Allah ampe binadamu wake huyo kitabu, uongozi na unabii. Thumma yaqula linnasi, halafu ageuke awaambie watu, kunu ibadan li min dunillah, kuweni waja wa kuniabudu mimi badala ya kumwabudu Allah. Mimi ibada zenu ndo nitazifikisha kwa Allah au vingine vyovyote vile. Hajatokea mtume kama huyo. Lakini kilicho sawa, uhalisia wa mitume, wanawaambia watu kunu rabbaniyin, kuweni watu wema mlioleleka, mliofunzwa mkafundishika. Bima kuntum tuallimuna alkitaba, kwa sababu nyinyi ndo mnawafundisha watu wengine kitabu baada ya nyinyi kukifahamu hicho kitabu. Wa bima kuntum tadrusun, na kwa sababu nyinyi hichi kitabu mnakisoma mara kwa mara, mnakidurusu, kwa hiyo mnakielewa. Nyinyi ndo muwe mfano, kuweni watu wema, watu wengine waige wema kutoka kwenu. Ndo manabii wanavyowalea hivyo watu wao. Mtume wetu katuambia maswahaba wake ni kama nyota, yoyote tutakayemuelekea atatuongoza. Kawaandaa, lakini hajasema aabudiwe yeye au waabudiwe hawa aliowaandaa au waabudiwe wengine badala ya Allah. Hakuna, hajasema hivyo. Kuweni watu wema, muwe ni vielelezo, vigezo, muigwe na watu wengine, kwa sababu nyinyi ndo mliosoma na mnasomesha wengine. Kwa hiyo yale yanayotakiwa kufanywa, nyinyi watu wayaone kwenu, muwe ndo mfano. Mnacho kitabu mmesoma, mnasomesha na mnakidurusu mara kwa mara. Kwa hiyo kuweni mfano, ndo mtume anavyowaambia watu wake. Wala yaamurakum, wala mtume hakuamrishini nyinyi, an tattakhidhu almalaikata wannabiyina arbaba, muwafanye malaika na manabii ndio waungu wa kuabudia badala ya Allah. Hakuna nabii aliyeelekeza watu hivyo.
Ya'murukum bilkufri ba'da idh antum muslimun, hivi nabii wa Allah akuamrisheni nyinyi ukafiri baada ya kuwa mlishasilimu? Aiji. Wa ala hadha alqadri yaqif, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Na maswala yangu ya hivi na yangu mawili kwa niulize nifahamu. Hebu niambie nje ya somo letu. Kwanza, mwaka jana tunapokaa kuna makanisa, yale makanisa yalikuja wageni ile makanisa baada ya kukaa. Sasa wakatoa tangazo kwamba mwenye matatizo yake aende kule akafanyie msaada. Wapo ambao wanakwenda, wapo wengine wanasema haifai, na wakitoka msaada kuuliza kwamba vipi tukuombee ama vipi. Ukitaka kuombewa unaombewa, kama unakikataa nenda hawana dawa. Hii ni kitu kama miezi mitatu iliyopita. Sasa nataka nifahamu vipi matatizo kwenye makanisa kuingia Waislamu na kufanya matibabu. La kwanza. La pili, vipindi vya swala ni vitano, fahamu. Lakini kwenye vipindi vitano vitatu imamu kiraa anakuwa anadhihirisha, lakini vipindi viwili la asri na adhuhuri kimya kubwa. Allah kufanya hivyo kuna hikma gani? Nifahamu.
Huyu bwana ana maswali mawili. La pili katika mawili anauliza, kuna swala hizi tano tunaswali, swala tatu zinafanywa siri kisomo chake, zinafanywa jahara kisomo chake, anamaanisha ni magharibi, isha na asubuhi. Swala mbili ya dhuhuri na alasiri tunasirisha, tunafanya siri. Allah kafanya hivi kwa hikma gani? Mimi sijui hikma yake. Kusema kitu sijui si upumbavu. Kwa hiyo utaniwia radhi, sijui. Swali lake la kwanza anauliza, kwao kuna kanisa, maeneo ya kwao kuna siku hizi makanisa mengi yametapakaa, naona karibu yatazidi misikiti. Sasa kuna siku walikusanyika viongozi wa kanisa wakawaalika watu wote, mwenye shida zake akaombewe. Anauliza, je, inafaa kwenda kuombewa? Hili nasema haifai, kwa sababu lile suala linafanywa kidini. Wewe ukiikubali ile dini yao kuwa ni sahihi na ukiamini kwamba ukiombewa Mungu anawajibu maombi yao, wewe unakuwa kama wao. Kwa hiyo amua tu na wewe ukachukua rozari uvae na msalaba basi. Masala yote ya kiimani, akida na amali au ibada, achanana nao. Sisi tumeambiwa watu hawa tukiwa nao jirani tuamiliane nao kwenye mambo ya kijamii tu ya kawaida. Tunakutana sokoni, kinyasini pale au Korekwe au wapi, tunaweza tukafanya biashara, ni jambo haligombi. Masala ya ibada, akida, waachieni wenyewe, msijihusishe hayo mambo. Haifai weye kwenda huko.
Sasa pointi yao kubwa nakwambia kwamba kila kitu ni sisi tunakwenda kwa ajili ya matibabu. Hao wanaokwenda wanakwambia sisi kila kitu ni nia, kwa hiyo sisi hatuendi kwa ajili ya ibada yao, kwa ajili ya matibabu.
Jawabu yangu mie ndo hiyo. Yeye mwenyewe ataona hivyo, mie naenda kwa ajili ya kutafuta dawa, sendi kuabudu. Lakini wao wanakutibu kiimani.
Kile wanachofanya wao ni imani yao, wanafanya hivi, na imani yao inaambatana na vitu vingine, nguvu ya kiza. Mefahamiana? Tumesoma katika, sijui tu kama huwa tunahifadhi au hatuhifadhi, kwamba katika watu ambao wachawi zaidi duniani ni hawa watu wa kitabu, kwa sababu walipokuja yule mtume waliokuwa wanamsubiri wakajua huyu ndo mtume mwenyewe, wamemkataa, hali ya kuwa wanajua huyu ni mtume. Lakini sasa tutamkataaje mtume anayeletewa wahi? Sisi tunacho kitu gani cha kukompiti, cha kushindana na wahi? Watabau ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana, wakaona kitu mwafaka kinachoweza kukompiti na wahi ni uchawi. Kwa ukenda huko unatafuta mazingira mengine tu, uzongozongwe kiuchawi kwa nguvu ya kiza, usiende unatafuta matibabu, na nenda utapata. Hata anakwenda mzimuni husema anaenda kuomba Mungu, na Mungu akitaka huwa anamkunjulia kule kule akapata anayoyataka. Wama yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Nimepeleka mjumbe wangu awafahamishe mambo ya wazi kabisa. Yoyote atakayekwenda kinyume na mjumbe wangu baada ya uongofu kushakumbainikia, akaona afuate njia sio wanayofuata waumini, huko atakaoelekea Allah anasema namuelekeza huko alikoelekea mwenyewe, simvuti nikamrejesha huku kwa nguvu. Wewe ukielekea huko Allah anakuachia tu, na huko utaona mambo yako super yananyoka. Tena unaweza ukasema afadhali ya huku, kule nimepoteza wakati wangu sana. Utavaa tu msalaba, watakuvuta, utakwenda, utaona kule mambo mazuri. Tena wale wana maisha, wanaweza wakakuwezesha kimaisha. Ukatutukana sie huko, washenzi wamenipotezea wakati wangu sana. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.